ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tumetanguliza kumuhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuziegemeza kwake sifa zote timilifu. Twamtakia rehma na amani mtume wake Allah wa mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na shukrani za dhati twazirejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila jinsi ya neema ambayo ni mwenye kutuneemesha. Fanaqul alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo tuko katika tarehe 27 mwezi huu wa Ramadhan mwaka huu 1445, ikiwa ni sawa na mwaka 2024, inapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufikiwa na masiku haya mema, masiku ambayo yamebaki tu masiku yasiyojaa vidole vya mkono mmoja Ramadhani kumalizika. Hii ni neema ambayo inapaswa kushukuriwa na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziada katika neema kama hii, neema ambayo sisi hatujui kwamba Mwenyezi Mungu ametupangia katika ilmu yake kwamba itatufikia tena mfano wake au haitatufikia tena. Yote haya yako katika ujuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuhimu la ziada juu ya neema hii ya masiku haya ni kujitahidi na kuzidi kujitahidi na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie kabuli katika yale ambayo ni wenye kuyafanya miongoni mwa yale yaliyo mema. Mwenyezi Mungu inshallah kwa rehema zake kama alivyotufikisha kwenye masiku haya, Mwenyezi Mungu kwa rehema zake kama alivyotujalia kufanya hili na lile katika yaliyo mema, min qiyamin wa qiraati Qur'anin wa siyamin wa sadaqatin. Mwenyezi Mungu yote haya twamuomba kwa rehema zake vile vile aweze kututakabalia inshallah. Leo insha Allah taala tunataja na baadhi yanayofungamana na maudhui yetu, maudhui ya husni dhanni billahi, wa kumdhania uzuri na kumdhania wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutataja miongoni mwa faida mbili insha Allah Taala kuongezea na zile ambazo tulizitaja, kisha tutataja baadhi ya mifano miwili au mitatu katika haya insha Allah Taala, na Mwenyezi Mungu haya pia atunufaishe kwayo na atutakabalie insha Allah Taala. Miongoni mwa faida za jambo hili la kumdhania wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mja kupata kusifika na sifa miongoni mwa sifa njema, sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si sifa nyingine ila ni ukarimu, sifa ya ukarimu. Sifa hii Kwa mtu ambaye na mja ambaye atakuwa ana husni dhanni billahi, basi sifa hii inakuwa ni kubwa kwake. Sifa hii hujaa katika moyo wake, sifa ya ukarimu, kama tulivyosifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma aliposema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nnas, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mkarimu zaidi wa watu. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan alhadith, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu zaidi na zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa sifa hii ya ukarimu, miongoni mwa mambo ambayo huifanya sifa hii ikakuwa katika moyo wa mja ni husnu dhanni billahi, ni uzuri wa kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu ambaye atakuwa anamdhania kheri Mwenyezi Mungu na anamdhania wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyu atakuwa haogopi kufukarika wala haogopi kupungukiwa wakati anapotoa, bali yeye atakuwa anaangalia moja tu la kutafuta na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya hili la kutoa. Lakini mapungufu huwa haangalii wala kufukarika huwa haangalii. Naam, kwa sababu anamdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amekwisha sema kwamba wama anfaqtum min shay'in, kwamba na mnachokitoa kiwe chochote kile, fahuwa yukhlifuhu, basi Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kukiletea badala. Kwa ukitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiwe chochote, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huleta badala. Naam, wa huwa khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu yeye peke yake ndiye mbora wa kuruzuku. Mwenyezi Mungu ambaye alikwisha sema katika hadithul qudsi, ya ibna Adam anfiq unfiq alayka, ewe mwanadamu toa nami nitakupa. Naam, katika hadithul qudsi Mwenyezi Mungu asema ya ibna Adam, ewe mwana Adam, anfiq unfiq alayka, toa nami nitakupa. Naam, kwa sifa hii ya karam, miongoni mwa mambo ambayo huileta sifa hii ni husnu dhanni billah. Fakullama kana hasana dhanni billah kullama kana ajwada min ghairi. Mtu mwanadamu mja Muislamu kila anapokuwa ni mwenye dhana nzuri zaidi kwa Mwenyezi Mungu, anakuwa ni mwenye kusifika zaidi na sifa ya karam na wingi wa kutoa katika njia za kheri. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ametaja katika kitabu chake Uddatu Sabirin, alipokuwa anataja faida za sadaka, ametaja faida nyingi za sadaka, na miongoni mwazo akataja akasema, watujibu thiqata billah, sadaka huwajibisha na kulazimisha uwepo wa sifa ya kumwaminia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa husni dhanni bihi, na uzuri wa kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kama anna al-bukhla suu dhanni billah, kama vile ambavyo upande wa pili ubakhili na uroho na uchoyo ni katika kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa mbaya, ni kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhana mbaya. Naam, ndiyo husababisha mtu akawa bakhili, akawa mchoyo au mroho, kwa sababu anaona kwamba hiki kitamalizika na kikimalizika sitapata chengine, hii sitapata chengine. Hii ni dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni kitaja haraka haraka, hii ni moja katika faida za kumdhania kheri na kumdhania wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumjenga mja katika moyo wake kuwa na sifa hii ya al-karam, sifa ya utoaji, naam, na wingi wa kutoa katika njia za kheri. Miongoni mwa faida vile vile za husni dhanni billah ashajaatu wal iqdam, ni mtu kuwa na ushujaa na kuwa mwana mbele. Ukiwa na jambo lolote, yeye anakuwa mstari wa mbele, anatangulia. Hii ni kinyume cha sifa ya uoga, ni kinyume cha sifa ya uoga.
Sababu mwoga huwa akidhania kwamba yeye ndio amekwisha, kwamba amemalizika, lau atapita mbele au atasimama kidete katika jambo ambalo litakuwa limemkabili. Lakini katika sifa au katika faida za husni dhanni billahi, naam, shajaatul abdi wa iqdamuhu, ni ushujaa wa mja. Mja anakuwa shujaa na anakuwa ni mwanambele panapohitajika jambo lifanywe, palipo na mapambano, jambo linahitaji kukabiliwa, yeye anakuwa mstari wa mbele katika kulikabili lile jambo. Wa sabruhu wa musabaratuhu, na uvumilivu wake na subra yake, wa thabatuhu, naam, na kuthubutu kwake, naam, kuthibiti kwake na kuhimili kwake, inda liqai, wakati wa mapambano. Naam, hii ni katika faida za husni dhanni billahi kwa huyu mja. Naam, kwa sababu mtu ambaye atakuwa ana dhana njema juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa daima ni wathiqan billah, anakuwa ni mwenye kumwaminia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mwenye kuamini annahu la yusibahu, kwamba hakuna litakalo kumpata yeye illa ma kutiba lahu, isipokuwa lile ambalo alikwisha kuandikiwa. Naam, rufi'atil aqlam wa jaffati suhufu, kama vile Mwenyezi Mungu Mtume anavyotuambia kwamba kalamu zimekwisha andika, kalamu zimenyanyuliwa, zimemaliza kuandika na nyaraka zimeshakauka, hakufutwi kitu. Kwa hivyo huyu mtu anaamini annahu la yusibahu illa ma kutiba lahu, kwamba hakuna kitakachokumpata isipokuwa kile ambacho alikuwa ni mwenye alikuwa amekwisha andikiwa. Na mtu huyu hatimaye anakuwa ana ujasiri, ana ushujaa, yakulu alhaqa, ni mwenye kuinena haki, wa in kana murran, hata kama haki ile itakuwa ni uchungu kwake au kwa mtu mwingine, yeye atakuwa ni mwenye kusema tu haki. La yakhafu fillahi lawmata laimin, haogopi katika njia ya Mwenyezi Mungu lawama la yeyote mwenye kulaumu, na kuwa ni mwenye kusema haki tu, kwa sababu anajua hakuna ambalo litamfika yeye isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwandikia. Naam, akijua ya kwamba hata akisema haki, ima ni mbele ya mkubwa kazini au ni mbele ya boss kama watu wanavyoita, naam, kwamba ile aliwezi kumfanya yeye apoteze kazi au apoteze riziki yake. Ikiwa kazi bado ipo, siku zake alizoandikiwa zipo, atadumu kufanya kazi mahala pale, na kama mshahara wake amepangiwa riziki yake ipitie mahala pale, anaamini kwamba mshahara wake na riziki yake itapitia bado katika mahala pale. Lakini ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwandikia vingine, basi yeye akisema haki, asiposema haki, riziki yake maadamu kupitia pale imemalizika, yeye atakuwa ni mwenye kufungasha na kuondoka mahala pale. Hii ndio imani ya mtu ambaye dhana yake ni njema kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema katika kitabu chake Ar-Ruh, asema ash-shajaatu min al-qalbi, huu ushujaa katika moyo au ushujaa ni jambo ambalo linatoka moyoni. Asema wahia, nalo jambo hili la ushujaa, thabatu ni kule kuhimili kwake moyo, wastiqraru, na kule kutulizana kwake, inda al-makhawif, hasa wakati wa vitisho. Vimekuja vitisho, moyo ule ukawa ni wenye kuhimili vitisho vile, na moyo ule ukawa umetulizana, si wenye kubabaika wala kubabaishwa na vitisho kama vile. Asema kwamba huu ndio ushujaa. Akasema wa huwa khuluqun, nayo ni tabia. Ushujaa ni tabia yatawalladu min as-sabri, inayozalikana kutokana na mambo mawili. Jambo la kwanza ni subra, naam, na jambo la pili husnu dhanni, ni dhana njema. Kwa subra ikiungana na kuoana na husni dhanni billahi ta'ala, hii ndiyo uzaa nini? Uzaa jambo hili linalofahamika kama ushujaa. Fa innahu, kwa sababu mata dhanna dhafra, wakati mtu anapokuwa dhana yake kubwa ni kupata ushindi, naam, dhana yake kubwa ni kufuzu, wasaadahu sabr, na dhana yake kubwa hii ya kufuzu ikasaidiwa na uvumilivu na subra, thabata, ndipo pale moyo huweza kuthibiti, moyo ndipo pale huweza kuhimili. Akasema kama anna aljubna, kama vile ambavyo uoga, na uoga yatawalladu min su'i dhanni wa adami sabri, uzalikana kutokana na dhana mbaya na utovu wa subra. Naam, fala yadhunnu dhafra, moyo ule unakuwa hauna dhana kabisa ya kufaulu na kufuzu. Wala yusaiduhu sabra, Wala moyo ule unakuwa haiwezi ikausaidia subra, haiwezi subra ikausaidia moyo kama ule. Naam, katika mahala pengine Al-Imam Ibn al-Qayyim asema katika kitabu chake Al-Furusiya kwenye maudhui hii asema, fashajaatu hararatu alqalbi wa ghadabuhu wa qiyamuhu wa intisabuhu wa thabatuhu, sema kwamba ushujaa ni ule moto wa moyo, kwamba moyo umekolea moto, naam, wa ghadabuhu, na hasira zake, kwamba umejawa na hasira, wa qiyamuhu, na kusimama kwake, wa thabatuhu, na kule kuhimili kwake na kuvumilia kwake. Naam, asema fa idha ra'atuhu al-a'dha, vitakapouona moyo uko katika hali hizi viungo vya mwili, kadhalika a'anatu, vile vile viungo vile huwa vinausaidia ule moyo. Naam, miguu inausaidia ule moyo kwa kusimama wima, na mikono inausaidia ule moyo kwa kushika kinachostahiki na kufanya vinavyostahiki, na macho na masikio na kila kitu, naam, kinasimama kusaidia ule moyo. Wakati moyo, naam, umesimama katika hali hizi na moyo umekolea moto kwa sababu ya jambo ambalo limefanya mbele yake, na vile vile ukakasirika na kusimama kidete na kuthibiti na tayari kupambana na lile jambo, basi viungo vya mwili huweza kusaidia ule moyo. Na akasema fa innaha, kwani hivi viungo vya mwili, na khadamun lahu wa junudun, ni watumishi wake huu moyo na ni majeshi yake. Hivi viungo ni majeshi ya moyo. Na kama Mtume alivyosema, ala wa inna fil jasadi mudghatun idha saluhat saluhat aljasad saluha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu ala wa hiya alqalb. Na Mtume akasema kwamba kinofu chenyewe ni nini? Ni moyo, kwamba moyo ukitengea, na vile vile viungo vya mwili au mwili mzima unategea, na ukiharibika moyo, basi na viungo vya mwili vyote na mwili mzima unakuwa ni wenye kuharibika, kama vile Abu Huraira alivyosema kwamba alqalbu malikun wal a'dha'u junuduhu, kwamba moyo ni mfalme na viungo vya mwili ni ndio wanajeshi wake. Naam, kwa hivyo asema kwamba fa innaha khadamun lahu wa junuduhu, naam, kwa sababu viungo vya mwili ni watumishi wake huu moyo, na vile vile ni wanajeshi wake. Kama annahu idha walla wallat sairu junudi, kama vile ambavyo moyo utakapoondoka kwenye mapambano na kutoroka na kutoweka, vile vile wallat sairu junudihi, huondoka kwenye mapambano yale na kutoroka wanajeshi wake wote, wanajeshi wake wote. Na utaona miguu haina nguvu tena za kusimama, na wala mikono wala chochote kile katika mwili hakina uwezo tena wa kubaki mahala kama pale. Naam, akasema waljubnu khuluqun madhmumun, kwamba na uoga ni sifa ambayo ni yenye kukashifiwa, ni sifa mbovu, inda jamii alkhalq, tena kwa viumbe wote, viumbe vyote, si wanadamu, si wanyama, wala si viumbe wengine wote. Hii ni sifa mbaya yenye kukashifiwa na kukataliwa kwa viumbe vyote vile. Wa ahlul jubn, akasema na watu waoga, hum ahlu sui dhanni billah, ndio watu wenye sifa mbovu ya kumdhania uovu na ubaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema ahlu shajaa, na watu wenye ushujaa, waljud, na watu wenye ukarimu, hum ahlu husni dhanni billah, ndio watu wenye kumdhania wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, akasema kama qala ba'dhu al-hukama fi wasiyatihi, kama alivyosema baadhi au mmoja wa watu wenye hekima na busara aliposema, alaikum bi ahli sakha, kwamba jamani, shikamaneni, kuweni karibu karibu, jichanganyeni na hawa watu wenye sifa ya ukarimu. Akasema fa inna washajaa, na ushujaa, fa innahum ahlu husni dhanni billah, kwa sababu watu hawa ndio watu wenye sifa ya kumdhania wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Washajaatu junnatun, kisha akasema na ushujaa ni ngao lirajuli min almakari, ya kumkinga mtu kutokana na mambo yanayochukiza yanayoumiza. Asema waljubnu, ama uoga, i'anatun minhu liaduwihi, huu ni msaada wa mtu mwoga anaomsaidia nao msaada huo adui wake, ala nafsi, juu ya nafsi yake.
Naam, fahuwa jundun, uoga ni mwanajeshi. Naam, na uoga silahun, ni silaha ambayo yu'tihi aduwahu, anampatia huyu mtu mwoga mwenyewe adui yake, liyuharibahu bihi, ili ampige vita kwa silaha ile. Kwa hivyo mtu anapokuwa mwoga, anapodhihirisha uoga, ule uoga ni sawa na silaha anayomkabidhi nani? Anayomkabidhi yule adui yake ili ampige kwa silaha kama ile, kwa sababu miongoni mwa silaha ambazo huzitumia adui kumshambulia adui yake ni kujua na kusoma na kufahamu udhaifu wake, ni kujua na kusoma udhaifu wake. Na almuhimu hapa tumefahamu ya kwamba miongoni mwa faida za husni dhanni billahi, hii humletea mtu ushujaa na ujasiri katika moyo wake. Ndugu zangu Waislamu, napenda tutaje baadhi ya mifano katika husni dhanni billahi taala, mifano katika husni dhanni billahi taala. Tutaja baadhi ya mifano tu, na mifano ni mingi, naam, na mifano mingi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile vile mitume wengine na hata wema waliotangulia mina sahaba wa man ba'dahum, naam, miongoni mwa masahaba na hata waliokuja baadhi ya masahaba. Wala azala, na bado wanapatikana mpaka sasa watu ambao wana sifa hii ya husni dhanni billahi kila mahala na kila wakati na kila zama. Naam, wanapatikana watu hao na hawataisha mpaka kiyama saa. Na sisi twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuchague nasi atujalie miongoni mwa hao. Miongoni mwa mifano ya husni dhanni billahi ta'ala, tataja mfano wa Nabiiullahi Musa alayhi salatu wassalam, na pia mifano hii tutaitaja rumuza, tutaitaja kama ishara. Naam, hatutaitaja kwamba kama ni kisa basi tueleze kisa chote, lakini tutataja kwa ishara kwamba tutataja mahalu shahid katika mfano ule. Naam, katika kisa cha Nabiiullahi Musa alayhi salatu wassalam alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoroka katika nchi ya Misri, kuitoka nchi ya Misri pamoja na wana wa Israeli kaumu yake. Naam, alipotoka nao wana wa Israeli na walipofika katika ufuko wa Bahari Nyekundu, ikawa hakuna njia tena. Naam, wana wa Israeli, naam, walimwambia mtume wao Musa alayhi salatu wassalam, walimwambia inna la mudrakun, kwamba hakika sisi tayari tumeshapatikana. Inna la mudrakun, kwamba sisi hakika tayari tumeshapatikana. Lakini husnu dhanni billah ambayo ilikuwa imejaa katika kifua chake Nabiiullahi Musa alayhi salatu wassalam, neno moja alilolitamka na akawaambia, aliwaambia inna ma'iya rabbi sayahdin, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Aliwaambia hapana, sio hivyo, hatuwezi kupatikana, hatujapatikana sisi. Akawaambia inna ma'iya rabbi sayahdin, kwamba hakika yuko pamoja nami Mola wangu, na ataniongoza, tapata njia tu, nitapita, nitavuka pamoja na nyinyi, nitamtoroka na kumtoweka machoni huyu adui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi kabisa na kutupatia sisi njia. Hii ni katika husnu dhanni billah aliyokuwa nayo Musa alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa husnu dhanni billah, na tizama katika kisa kilichojaa huzuni, kisa cha Nabiyullahi Yaqub alayhi salatu wassalam. Naam, katika suratu Yusuf, zito ambalo lilimkumba nabii huyu Yaqub la kupoteza mwanawe kipenzi, naam, tangu udogo wake mpaka kwenye utu uzima wake. Naam, kwa hiyo ni miaka mingi sana hii, lakini Nabiyullahi Yaqub alayhi salatu wassalam katika muda wote huo hakuna siku moja alipokata tamaa. Naam, kule Uswahilini kule watu hutafuta, kuna ada watu hufanya, wengine hutafuta miti ya migomba wakazika, kasema huyu mbasi ashakufa. Na haya hufanywa katika baadhi ya sehemu za Uswahilini kule. Na watu wakatafuta mti mgomba vile, watu wakazika mgomba badala ya yule mtu kwamba kuitakidi kwamba huyu mtu ameshakufa yake hayupo tena katika. Lakini Nabiullahi Yaqub hakuna hata siku moja ambayo alikata tamaa, alifikia katika, pamoja na kwamba kijana alitoweka katika umri mdogo na mpaka ni miaka mingi sasa. Na ni miaka mingi sasa, kama tulivyoona katika kisa kile kwamba alikuja akakutana naye baadaye akiwa mtu mzima Nabiullahi Yusuf alayhi salam, lakini katika muda wote huo hajakata tamaa hata siku moja, bali kila kunapokucha anawaambia wanawe kwamba nendeni mkamtafute Yusufu. Kila kukicha anawaambia nendeni mkamtafute.
Naam, mara wakija anawaambia jamani, mimi napata harufu ya Nabii Yusuf, napata harufu ya Yusuf. Naam, hajakata tamaa hata siku moja, mpaka siku alipotoweka mwanawe wa pili Ibn Yamin kwa kubakishwa na Yusuf katika nchi ya Misri, alikuja akamwambia nendeni mkawatafute. Naam, asa Allahu an yaatiyani bihim jamia, huenda Mwenyezi Mungu akaniletea wote kwa pamoja. Hii ni husnu dhanni billah, husnu dhanni billah, huenda Mwenyezi Mungu akaniletea wote sasa kwa pamoja, wala kusema basi ishakwisha Yakubu mimi na huyu pia kashapotea shana, lakini alisema kwamba asa, naam, asa Allahu an yaatiyani bihim jamia, huenda Mola wangu Allah subhanahu wa ta'ala akaniletea mimi wote, innahu huwa alalimu alhakim. Naam, haya ndio maneno aliyokuwa akiyatamka Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wassalam, na mifano ni mingi ndugu zangu. Mfano mwingine watatu, mfano wa mama yetu Hajar, mkewe Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Naam, kipindi alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, na amchukue mama huyu pamoja na mwanawe kipenzi Ismail alayhi salatu wassalam, awapeleke katika bonde na jangwa la Maka, akawaache kule maisha yao ya kule. Akafanya vile kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii kufanya kutekeleza hii, wallahi inatosha kabisa kwamba hii ni mfano mzuri wa husni dhanni billah. Ibrahim alayhi salatu wassalam asingeweza kulitekeleza lile aliloamrishwa na Mwenyezi Mungu, asingeweza kulifanya lile lau kama asingekuwa na dhana njema kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye moyo wake, asingethubutu kumchukua mkewe kipenzi na mwanawe Habibu kuwapeleka katika bonde lile, bonde ambalo limejawa na wanyama, bonde ambalo halina mwanadamu yeyote mkazi, akawaache pale. Lisingewezekana lau asingekuwa amejawa na husni dhanni billahi katika moyo wake. Kisha alipowaweka pale, ulifika muda sasa akawa ni mwenye kuaga kwamba yeye anarudi katika nchi ya Palestina, anawaacha pale katika bonde la Maka. Naam, alipowaaga mama yule Hajar alimuuliza, naam, mumewe Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, alimuuliza kwamba ile ambalo unalifanya wewe, naam, la kutuacha mimi na mwanangu hapa, wewe ukarudi huko, jambo hili je, ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuamrisha? Akasema ndiyo, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeniamrisha. Sikiliza mama yule alisema nini? Alisema idhan la yudhayi'una, kwa maana hiyo basi hawezi kutupoteza. Tizama ile hali ilivyokuwa ngumu katika bonde au katika jangwa, naam, na ni yeye tu na mtoto wake mchanga, mtoto mchanga kabisa, naam, lakini asema kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuamrisha, idhan la yudhayi'una, basi Mwenyezi Mungu hawezi akatupoteza. Kamruhusu bwana, haya nenda, tuache sisi, madam ni Mungu ndiye katuamrisha, Allah ndiye katuamrisha, basi hawezi akatupoteza sisi, hatuwezi dhurika sisi. Naam, akawaacha pale. Kwa hii ni husni dhanni billah ambayo ilipatikana kwa huyu mama, ilipatikana katika moyo wa huyu mama, ndio uliofanya akamwambia mumewe arudi katika safari yake, awaache pale na Mwenyezi Mungu hawezi akawapoteza. Husni dhanni billah. Mifano ni mingi ndugu zangu, taja mfano wa mwisho. Naam, katika maharaka ya mama, vita vya mama ambao vilipigana katika khilafa ya Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Naam, vita vya mama ambao vilipigana katika sehemu za Yamama. Za Yamama ni sehemu ambazo leo wanasema kwamba ndio mji wa Riyadh. Zama hizo ilikuwa ukiitwa Yamama. Vita hivi vilikuwa ni kati ya jeshi la waumini as-sahaba radhiyallahu ta'ala anhum wal mu'minun wakipigana na jeshi la Musailimatul Kadhab. Naam, katika vita vya Ridda, watu waliporitadi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vita hivi Waislamu walipokuwa wamezidiwa, sababu vinaitwa pia ni vita vya hadika. Hadika ni bustani, kwamba hawa walikuwa kuna bustani ambalo walikuwa ndani hawa makufari, naam, na wakawa bustani ile ilikuwa na fensi ambayo ni ndefu, ni kubwa. Sasa wale wakawa wakipanda kwa juu na kuonyeshea mishale na silaha nzito nzito Waislamu wakiwa nje. Naam, na tunajua sisi mtu anapokuwa juu, mfano wewe hata ukawa na mawe yako hapa chini, Mwingine akawa gorofani na mawe yake, mwanze kutupana mawe, wewe wa chini bila shaka utaanza kutimua mbio, kwa sababu yule aliye juu huwa na nguvu mara nyingi siku zote. Sasa Waislamu walipozidiwa na hii hali, Al-Bara bin Malik, naam, Al-Bara ibn Malik huyu bwana aliwaambia Waislamu kwamba mimi jamani, nichukueni muniweke katika ngao, na ngao ile inakaa kama karai la kupimia la kilo lile, muniweke pale, alafu muninyanyue kwa ncha za mikuki, munirushe huko ndani kuliko na maadui, nikawafungulie mlango, kawafungulie geti. Hili jambo Waislamu walilipingapinga, lakini mwisho walipokazania huyu bwana ikabidi wafanye kama alivyotaka, wakamtumbukiza kule ndani. Subhanallah, huyu bwana alitumbukizwa huko kuliko na maadui wote, lakini wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia kama alivyotaka huyu bwana, akafungua mlango, akawafungulia Waislamu, akawafungulia Waislamu mlango, kwa kwamba wewe hata ukazingirwa na maadui wangapi wakiwa na silaha gani, sio kwamba wewe ndio umekwisha, sio kwamba ndio umekufa ndio umemalizika. Ile husni dhanni billah ambayo ilikuwa na huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa imani yake kubwa, Mwenyezi Mungu atamjalia uwezo wa kuwafungulia Waislamu mlango, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kama alivyoliwaza huyu bwana ili la kuwafungulia Waislamu mlango, na Waislamu wakaingia wakapambana na kupata ushindi katika vita vile. Na ndugu zangu Waislamu, na hii tunapata katika faida za leo. Faida ya kwanza kule kujenga ule ushujaa, husnu dhanni billah. Huyu bwana akapata ujasiri na ushujaa kwamba mimi nitumbukizeni huko ndani, mimi nikawafungulie mlango. Kwa ndugu zangu, hii mifano ni mingi na ni mingi sana, mifano ni mingi na ni mingi sana, ila tutakomea hapa inshallah, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya machache tunayoambizana kila wakati baada ya wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba na sifa hii ya husni dhanni billah iwe itajaa katika vifua vyetu na iwe itaganda katika vifua vyetu maishani mwetu, kwa sababu husni dhanni billah tulitaja kwamba hii ndiyo sifa inayokamilisha katika nini? Katika kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawakkul ala Allah, wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Mwenyezi Mungu siku zote mwenye kumtegemea huwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosheleza. Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosheleza, hawezi kutaabika, hawezi kusumbuka, hawezi kuangamia mwenye kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi rehema zake ndani ya mwezi huu mwema wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale waliobahatika wakachaguliwa kuachwa huru na moto. Mwenyezi Mungu tumuomba atusamehe madhambi yetu, amsamehe kila Muislamu aliyetangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu tumuomba sala nyingi na salamu atufikishie kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake na ali zake na wema wote na watakaofuatia kwa wema mpaka siku ya Kiyama inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.